Baada ya kelele nyingi kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo, uzito wa middleweight, mkanda wa dunia, Hassan Mwakinyo alikuwa ni bondia wa kwanza Tanzania kucheza mkanda huo kama endapo ungefanikiwa kuchezwa, na mchezo huo ulitakiwa kuchezwa hapa Dar es Salaam. Waandaaji wa pambano hilo, kampuni ya PAF, ndio wameandaa pambano hilo la ubingwa wa dunia. Sasa jana zilienea story kuhusiana na pambano hilo kuota mbawa. Hassan alitakiwa apigane pambano la WBO, lakini sasa ataenda kupigana pambano la IBA Septemba 29. Hassan Mwakinyo alitakiwa apigane pambano lake la mkanda wa WBO na mpinzani wake ambaye hakuwekwa hadharani, baada ya tetesi nyingi kuenea mitandaoni kwamba pambano hilo limeota mbawa kutokana na vigezo na masharti kuwa mengi sana wa mkanda huo. Lakini mwenyewe Hassan Mwakinyo tulimtafuta, hakuweka wazi kwamba kweli pambano hilo limepotea ama lipo, lakini alichokifanya na akatuunganisha na promota wa pambano hilo ambalo ameliandaa. Pambano hilo ambalo liko chini ya PAF, na PAF wametoa taarifa kwamba pambano hilo litakuwepo, lakini si wa ubingwa wa WBO bali ni ubingwa wa IBA Septemba 29. Lakini pia hawakusema katika ukumbi gani ambao utaenda kuchezwa pambano hilo. Lakini tukazungumza na promota wa pambano hilo kuweka wazi kwamba kweli pambano lipo ama pambano limeota mbawa, limeota nyoya, na Hassan Mwakinyo zile kelele zake kusema yeye atakuwa ni bondia wa kwanza kupigana mkanda huo zitakuwa zimeyayuka ama zitakuwaje. Tumejaribu kuzungumza naye na hiki ndicho ambacho amekizungumza promota wa pambano hilo.
Ndio.
Nilikuwa nataka tuzungumze issue ya pambano la Hassan Mwakinyo la WBO ambao tunasikia kwamba halitokuwepo. Kwa hiyo tukataka kufahamu, tunasikia kwamba
Lipo, nani kasema lipo?
ni story ambazo zinaendea zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Nani kakwambia? Sio WBO, ni IBA. Hiyo mambo ya mitandao mimi siongei mambo ya mitandao, halafu hebu nitafute tuonane uso kwa uso. Mimi kwenye simu siwezi kuamini kila mtu.
Okay, sawa.
Lakini ninachokwambia kwa nini ninachokwambia mimi kwa nani kwa mwanzo ni kwamba ni IBA, sio WBO. Pambano ulipo tarehe 29.
Sawa basi mimi nikutafute.
Asante. Jumatatu, leo Ijumaa,
Sawa basi nitakutafuta Jumatatu.
Jumatatu.
Hiko ndicho ambacho amekizungumza promota wa pambano la Hassan Mwakinyo wa ubingwa wa WBO, na sasa hatopigana tena WBO, basi atapigana IBA, ambao ni mkanda ambao ameshawahi kuupigania Mfaume Mfaume, ameshawahi kucheza Nasibu Ramadhan Pacquiao, lakini pia Ibrahim Classic, lakini pia ameshacheza bondia Tony Rashid Kumbile by the way. Kwa hiyo ni moja ya mkanda ambao hapa nyumbani umezoeleka sana. Hassan Mwakinyo mmoja kati ya mabondia ambao wanaamini wao ni bondia bora hapa nchini, lakini pia ni bondia ambaye ana nyota 2.5 kidunia. Ni bondia ambaye ameshawahi kupigana mapambano makubwa, ikiwemo pambano lake la kwanza aloshinda pale Marekani, lakini pambano lake la pili alopoteza pale Liverpool katika nchi ya Uingereza. Kwa hiyo tokea hivyo imemtengenezea rekodi nzuri sana. Kwa hiyo Mwakinyo atarejea tena kwa mujibu wa promota, pambano lake litakuwa Septemba 29. Hakusema wapi wala hakusema ni sehemu gani, isipokuwa ametuhakikishia kwamba pambano lipo Septemba 29, lakini hakuweka wazi Hassan anaenda kupigana na bondia wa namna gani ama bondia kutokea nchi gani, lakini tumehakikishiwa kwamba pambano lipo. Tusubiri tuone hiyo tarehe 29 itakuwaje. Je, Champez Hassan Mwakinyo atashuka dimbani kama vile ambavyo watu wengi wamemzoea? Kwa sababu baada ya kupoteza pambano lake la Uingereza, Hassan Mwakinyo alicheza pambano lake pale Dodoma na South Africa na Msauzi, lakini tokea hapo bado hajacheza pambano rasmi ambalo watu wataweza kuacha shughuli zao na kumtizama. Kwa hiyo huenda pambano hilo tarehe 29 likamrudisha tena kwenye fomu yake Hassan Mwakinyo baada ya kupoteza pambano kubwa pale nchini Uingereza. Mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sport. Asante kuchagua kwa na sisi, lakini pia niendelee kukushauri kama bado huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niseme asante, tukutane wakati mwingine.